Nchi vipi?
Kama kawaida.
Kwema.
Good.
Salimiana na swaiba zako kwanza.
Mambo vipi?
Kama unawacheka.
Wa vipi?
Fresh.
Kama kawaida. Siku chache.
Sasa mbona una miti tena?
Una mikwaju bana.
Ya nini tena hiyo?
Oye ndio mmesema tuweke huku. Tuweke huku.
Za nini hizo?
Hawa wamesema bwana tukija uwanjani ndio na mikwaju pale atoke mtu kwa Mkapa tukifunga goli 9.
Wakifungwa?
Goli 9. Leo 9 kweli leo. Leo goli 9.
Sasa
Bila 9 leo.
Usiziweke kosa zionekane hapa wazione.
Ndio maana kanizitoa hizi mimi mbona haitoki mikwaju hii?
Toe watu zione. Nani anakula hizo bakora?
La tisa.
Ngoja.
Na test tu, na test. Sikuchapi na test.
Hizo bakora zitakuchapa wewe. Mimi chapa tu niko tayari kuchapa kwa sababu naamini Simba hawezi kuchapa siku ya leo.
Nguruwe.
Unatia huruma.
Nguruwe.
Wewe chapa siku ya leo lakini naamini hizo Simba hizo bakora za Simba hizo zitakuangalia.
Nikimwangalia kwa humu nguruwe. Kwa mbali.
Kwa nini tena?
Wanyama kwa nguruwe, nguruwe si mnyama na mnakosa zaidi ya nguruwe ndugu zetu hao.
Hizo ziko upande wako siku ya leo.
Niweke kwanza hapa.
Ujue
Umeona alichoandika hapa lakini?
Mimi sijasoma mimi.
Ndio soma.
Mimi nimesoma Kiarabu. Mimi najua kusoma Halikudusi hududu wahade. Kiarabu mimi bwana nasoma Kiarabu tu.
Wewe Mwarabu.
Mimi ni Mtanzania lakini nasema Uarabuni. Halikudusi hududu wahade. Maana yake unajua? Simba weusi Yanga Waarabu.
Bana pameandikwa hatufungu tena 5.
Na mimi sijui maana yake alivyoandika.
Yaani kwamba hawafungu tena goli 5.
Wamekubali afungwe 5, wamekubali afungwi?
5.
Anafungwa 9. Ndio maana kanika atufungwe tena 5, nafungwa 9.
Maanisha hivyo, eti maanisha hivyo.
Sidhani unajua kila mtu ana mtazamo.
Kamaanisha hivyo, afungwe tena 5 kwa hapo zinakuwa 9.
Kwa hiyo ni mtazamo wake of course.
Kamaanisha hivyo.
Na ametukumbusha yule jamaa aliyetupa maadi ya nguruwe.
Sijasoma lakini kajitahidi.
Unajua sometimes mnao mashabiki bwana, kama una cha kuweka bora usiweke kitu kwa sababu unatafuta mdudu ambaye yani kwa 90% hapa Dar es Salaam ile inaliwa mkoani, 90% mkoani wanakula.
Mtume Mwarabu.
Unaona? Dar es Salaam hapa ni watu wachache sana. Alafu ule mtu ule kwa nini asiweke hata mke wake kama hawezi? Sisi tumshughulikie.
Weke mke.
Weka mke ili sisi tujue tunamshughulikia vipi. Mimi mwenyewe hii imeniuma hii.
Imekuuma eh?
Hii kitu imeniuma sana.
Ametoa tena.
Alafu jamaa akili hana cha msingi.
Nyama.
Yaani kama anaweza hatupe sisi shemeji, yani mke wake atupe, sisi tutaishi naye.
Kuku makucha. Na majina mengi yule.
Yani kama hana mahela matumizi, sisi tuko tayari kumpa matumizi mkewe, kwa sababu sisi huwezi kutupa ahadi ya nguruwe.
Kuku makucha.
Hakuna mshabiki wa Simba ambaye anakula nguruwe. Sisi wengi ni Waislamu, Mashehe, Sisi tunakuleje nguruwe sisi?
Ni haramu. Ni haramu kwetu.
Kwanza kikubwa jamaa katukosea. Kweli anaweza kaa anatafuta kwa maslahi yake na nini na nini, ana nguruwe. Kwa nini asimweke mke? Weka mke tumshughulikie.
Au mnyama mwingine mzuri anafaa ku.
Achana na mnyama mwingine, vinyama vyenyewe tusha.
Sasa nyinyi si wanyama tu.
Tunavila sana
Hakuna mkoa ambao unaongoza kwa kuchinja nyama kama Dar es Salaam.
Nyinyi wanyama polini.
Hakuna Tanzania hii.
Ndio maana mmetoa nguruwe.
Sasa kwa nini asitupe mke? Tupe mke, sisi ndio tuna shida naye.
ndio atamuuma zaidi.
Ndio atamuuma. Wewe nguruwe leo ukitupa sisi kesho tutanunua, vitazaliana vingapi?
Niweke hapo asiniibie.
Ametuuzi jamaa.
Wewe unataka ziibwe hizo bakora.
Sasa kizibiwa sababu wenyewe umesema twendeni uwanjani na bakoa, ndio maana mimi nimekuja na fimbo zangu hizi. Zile zilikuwa 9 zimepungua pungua hizi.
Kitachapwa leo.
Ilikuwa 9 hapo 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 9 8 hapo. Pungua pungua zimetoka 6 hapa.
Kikubwa tu dada yangu, tumuweke ndugu yetu wazi. Kiukweli jamaa aliongea kweli kauli, lakini hajamaanisha kwamba tutapigana. Ila tu unajua kuna kitu lazima tuongee mashabiki wa Simba. Ukiachana na GB 64 kuongea mpaka sasa hivi ndugu yetu yuko lock up, tunaamini atatoka kwa sababu viongozi wa Simba ni waelewa, ni wanasikivu. Ila mimi naweza nikasema 90% ukiachana na uongozi wa Simba, hata baadhi ya mashabiki wetu wenyewe wanakuwa na visa vya kupigana, na hiyo imetokea. Kuna mechi moja na Namungo hapo Uhuru.
Inatakiwa watu wasipigane, yani ikemewe.
Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaenda direct kwenye uongozi, wakati kabla uongozi mashabiki wenzetu tu huwa wanafanya vurugu, wanatupiga nini, kutishiwa. Unajua wakati mpira ni burudani, alafu kuongea mtu ni mtazamo wake. Sikatai GB 64 kaongea, lakini hakuweka manani wala hakuwekea 90% kwamba watu watapigana. Huu ni mpira, tumefungwa 5 pale, mbona tujapigana?
Yule aliweka tu mtazamo wake baada ya kuona timu yake inasuasua, lazima tie
Umwambie mtani kwamba leo hatoki, umwambie.
Leo atoki, yani kama anaweza tutaandikishana mimi na yeye baadaye, ila atoki.
Kama naweza naweza, sio kama mimi naweza. Sio kama naweza.
Ah, wewe
Mimi tayari nishaweza. Na ndio maana tumwachia wazee. Ndio maana katika maisha ndugu yangu sawa?
sawa, kwani wewe umelewa na nani?
Na wazee.
Sasa mimi nimelewa na nani?
Unajua mimi na wazee pia. Simu ngoja kwanza.
Umeona sasa shemeji yako anasumbua tena.
Ngoja kwanza tuzime kwanza hii simu manake hapa nipo katika interview asije kanibia siku zangu, eti siku zangu tuna mfumo wangu.
Vijana wenyewe wenyewe.
Walibia.
Yesu ndio mlimwibia GB 64 simu.
Mfumo wangu. Tumwibia simu sisi?
Na nyinyi ndio mmesababisha mpaka GB 64 ongee.
Nyinyi wenyewe, Yaani katika pale Simba katika watu wenye akili wote GB 64.
Mechi ya Yanga na Mamelodi.
Yaani yule jamaa ana akili kinoma noma. Na hata shanga kwa nini amewekwa ndani. Mimi jana nilivyosema ile clip.
Mtani anasema leo hautoki unajua.
Toki wapi?
Leo utoki mwanangu.
Na nini?
Leo utoki.
Yaani leo tumewafunga goli nyingi sana.
Mimi niwashukuru sana ndugu zangu.
Huo ni mlio tu.
9 9.